على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وإمامنا سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أول هذا الشهر الكريم لنا صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا، وأسمعنا فيه ما يسر نفوسنا. اللهم بارك لنا في شهر رمضان، اللهم بارك لنا في شهر رمضان، اللهم بارك لنا في شهر رمضان. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا، يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا، يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا، يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma, sala na salamu zimteremkie kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia tena tukafika katika mwaka huu na kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi tulikuwa nao katika mwaka uliopita, lakini kwa njia aliyopenda Mwenyezi Mungu leo hatunao, na wapo ambao wameshatangulia mbele ya haki, wapo ambao wana matatizo mbalimbali, wapo wagonjwa, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuchagua miongoni mwa wachache tukaifunga saumu ya mwaka 2010. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo na kwa neema nyingine ambazo ni za dhahir tunaziona na nyingine za batin hatuzioni, kwani ulimi wa kushukuru ndio wenye kuongezewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wala in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mapenzi yake makubwa ni kutuletea sisi ummati Muhammad mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wale waliopita kabla yetu hawakupata neema hii. Inawezekana walipata neema ya kufunga, lakini hawakupata neema ya mwezi wa Ramadhani. Kama waliopita kabla yetu walikuwa na umri mrefu, anaweza mtu kuruzikiwa miaka 200, 300 mpaka 500 ikawa ni umri wake. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipotuleta sisi na umri mfupi aliyoutangaza Bwana Mtume akasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu wataishi kwa muda wa miaka 60 na 70. Ukikompea na umri wa waliopita kabla yetu utakuta kwamba kama kwamba tumepunjwa, lakini sio kweli. Waliopita kabla yetu umri wa miaka 200, 300, tunaweza kuwapita sisi ambao tumepewa umri wa miaka 60 na 50, kwa sababu matendo yetu yamebarikiwa kwa kuletewa moja katika mambo yenye kubariki umri wao ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, al-khaslatu fihi bi'ashr, kila unalolifanya jema katika mwezi wa Ramadhan unapewa ujira wa mema 10. Wasunna wa man adda fihi sunnatan kaman adda faridatan fima siwa, na mwenye kufanya ibada ya sunna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mfano wake ni kama aliyefanya ibada ya faradhi nje ya mwezi wa Ramadhan.
Waman adda fihi faridatan kana kaman adda faridatan 70 marra, na yule mwenye kuifanya faradhi moja ndani ya mwezi wa Ramadhani mfano wake huwa kama aliyefanya faradhi mara 70. Achilia mbali hayo, kiumbe huyu atakayeishi kwa muda wa miaka 50 na 60 na 70, iwapo ataafikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kuona au kuingiliwa na mwezi na usiku wa cheo unaitwa Lailatul Qadr, kiumbe huyu kwa usiku ule mmoja tu atakuwa kama mtu aliosimama muda wa miaka 83 na miezi kadhaa. Kwa maana Qur'ani imetuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Na alf shahr ni azyad min 83 sana. Alf shahr ni zaidi ya miezi miaka 83. Kwa hiyo ikiwa wewe umefunga Ramadhani mbili na umeafikiwa kuiona Lailatul Qadri 83 mara mbili, na ikiwa je umefunga zaidi ya Ramadhani 20, kwa hiyo utaona kwamba mtu aliyekuwa na umri wa miaka 500 hawezi kumfikia mtu aliyeishi miaka 40 na 60 katika ummati Muhammad kwa ibada. Achilia mbali hayo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndani ya hii Ramadhan amewapa habari njema wanadamu, akasema kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa ibada ya funga, hiyo sio yake mwanadamu. Maana ya hadithi hii ni kwamba malipo ya kila amali yametangazwa, lakini malipo ya saum hayakutangazwa. Malipo ya saum anasema anayajua yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa nini malipo ya saum? Anasema kwa sababu yatruku ibnu adama ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, hivi mwanadamu ameacha chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake, yote haya kwa sababu yangu mimi Mola wake. Ina maana amefanya jambo lililomfurahisha sana Mwenyezi Mungu. Hakuna ashikiwaye bakora katika mwezi wa Ramadhani akaambiwa utafunga lazima. Hakuna anayekamatiwa kisu wala panga katika mwezi wa Ramadhani akaambiwa nikuone unakula. Anafunga chakula hichi hapa anakiona, anakipita. Akipita nyumbani anasikia mkewe anakaangiza, anapika harufu nzuri ya chakula, lakini wala hataki kugeuka kutizama. Ni nani aliyemwambia hayo yote usiyafikirie wala usiyafuate ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mwenyewe ameona kwamba Mola wake amesema basi. Matamanio yake anayaika pembeni kwa sababu ya Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa hili analolifanya mja wangu, taraka shahwatahu, taraka taamahu, taraka sharabahu min ajli, hayo yote ameacha kwa ajili yangu, basi na mimi namwambia as-sawmu li wa ana ajzi bihi, hiyo saumu ni yangu na mimi ndio mwenye kujua malipo ya saumu ni nini. Mimi ndio nitajua nitamlipa nini kiumbe huyu aliyefunga. Ndugu zangu, siku 10 zilizopita nilikuwa mji wa Burundi, Bujumbura. Ndugu zetu kule walitupa mwaliko rasmi. Na Bujumbura ni nchi ambayo mtu yoyote anapokuaga anakwenda huko, wewe unaweza kumsikitikia, kwa sababu kulitokea mauaji ya halaiki ya kimbari na kikabila, ya kuuana kati ya kabila mbili zilizokuwa Burundi, Rwanda, nchi yote hii. Lakini sasa hivi kuna amani, na sasa hivi Uislamu unakuja kwa nguvu sana, na si vyema kuwaacha ndugu zetu hawa wanapotupa mialiko kwa ajili ya dini, kwa sababu hakuna Wakati ambao wanahitaji kusaidiwa kama sasa hivi. Hakuna wakati ambao tunapaswa tuwe karibu nao zaidi kama wakati wa leo, hasa ilivyokuwa Afrika ina nia ya kuungana na Afrika ya Mashariki ina nia ya kuungana. Basi ni vyema kwa Waislamu wakatembeleana kwa ajili ya kutizama shida na matatizo yao mbalimbali, ili kuhakikisha kalima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kinafanya kazi, kinasimama, kinakuwa hai kila mahala. Wakristo ni mahodari sana katika suala la kueneza dini yao, na wao hawajali sehemu kama kunalia kombora, kumeripuka bomu, kunalia risasi, kuna shida ya maisha, kuna vita, hawajali hilo. Ilikuwa Waislamu wachukue mifano hiyo. Ndugu zangu wengi waliotembelea Bujumbura katika maduatu, watu wa dawa, basi wengine wanasimulia, wanasema walikuwa wakitumwa na akraba zao kwamba ukienda Bujumbura ukirudi niletee zawadi ya gruneti, ile bomu la mkono ile la kurusha, kwa maana kwamba ni mahala, ni sehemu ya vita, kwamba utaleta zawadi gani kutoka huko? Labda uniletee risasi, shaba, bomu la kuachia kwa mikono, ndio zawadi tunaokuomba ukitoka huko utuletee. Lakini wenyewe wanapofika kule wanaona kwamba zile athari zipo, kwa sababu mpaka leo nchi ambayo huwezi kuruhusiwa kutembea baada ya saa 12, kishafika saa 12 katika sehemu za mbalimbali ya mji kunakuwa kunafungwa, hakuna tena kutembea. Wewe unabakia tu katika nyumba yako, katika mitaa ya kwako. Kesho asubuhi saa 12 tena unafunguliwa, harakati zinaanza tena. Athari zipo, lakini hizi hazikuwazuia watu kufanya dawa, na Wakristo wapo, na utakuta mara nyingine ni wazungu hasa, mapadri au wanaotumwa kutoka Europe, wanakwenda kuishi mahali ambapo mazingira yake ni kama haya. Wanakwenda kunywa maji ya mto ambayo hayakuchemshwa, maji mengine ni machafu. Wanakwenda kukaa na watu nyumba ya udongo, hakuna umeme, dhiki, lakini yuko pale, ukimuuliza anasema nimekuja kulitumikia neno la Bwana. Hatuoni haya sisi Waislamu kwamba sehemu kama hizo tunakimbia. Hatuoni haya sisi Waislamu kwamba ndugu zetu wa kule ukitualika kwamba tutoe sababu hizi na zile kwa ajili ya maisha yalivyokuwa kule. Basi hili ni moja katika mambo ambayo yametufanya mwaka huu tusifunge mwanzo wa Ramadhan mjini Zanzibar. Lakini pia kuna matukio mazuri ambayo yametukia Burundi, ni wajibu wangu kuyazungumza. Moja kati ya hayo ni kuingia dini kwa baadhi ya Waislamu wa mji mbali kidogo wa Bujumbura unaitwa Rumonge, kilomita 75, zaidi ya 75 kutoka mji mkuu wa Bujumbura. Katika mji wa Rumonge nilikuwa na furaha isiyo na kifani, kwa sababu tuliitisha muhadhara wa akina mama, wanatangaziwa zaidi ya wiki kwamba atakuja mgeni kutoka Zanzibar, Sheikh fulani fulani. Basi kwa sababu kule television ipo inaitwa Television Salam, hizi CD zote ambazo wanaonyesha ndugu zetu wao wanazipata kule, na iko radio inaitwa Radio Salam pia, takriban mawaidha ya miaka yote wanayapata. Basi na kwa lile jina la baadhi ya watu wao wanawajua kule. Msikiti ulijaa wanawake wa Kiislamu katika mji wa Rumonge, lakini pia ulijaa wanawake wa Kikristo ambao baada ya kupata dawa baadhi yao wakatoa shahada wakasilimu, na ile ni jambo kubwa katika maisha, sitoweza kulisahau. Ile kutamka shahada kwa watu waliokuwa sio Waislamu kwa sababu ya kusikia maneno ya Allah. Hivi ndivyo ulivyo Uislamu, hivi ndivyo tabia za Kiislamu, hivi ndivyo wanavyotakiwa wanawake wa Kiislamu. Basi mimi nataka niingie katika dini hii. Akaingia, wakachagua majina wayapendayo na tukawasilimisha. Alhamdulillah. Na Sayyidina Ali aliambiwa na Mtume, La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Ikiwa Mungu atakupa taufiki ya kuokoka na kusilimu mtu mmoja tu kupitia mikono yako, basi ni bora kuliko kupata ngamia 100 wale wekundu. Utajiri wa Waarabu wakati wa Mtume ulikuwa ni ngamia, na ilikuwa mtu akizawadiwa kuwa na ngamia mwekundu mmoja tu, huyo ni mheshimiwa katika jamii. Watu wanampa salamu ile kwamba sisi hatukuwezi, una ngamia 100, una ngamia mwekundu mmoja. Basi Mtume anasema kuongoka kwa mtu mmoja tu kupitia mkono wako wewe, ukamfanyia da'wa, ukampa maneno, ukampa tashkil, mpaka akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, basi ungepewa ngamia hao wekundu 100, isingekuwa fahari kwako kuliko kufanya kitendo hicho. Basi ndugu zangu, kazi ya da'wa ni nzuri sana, na kazi ya da'wa sio kazi ya shekhe, ni kazi ya kila mmoja kwa njia aijuayo. Wewe una chochote unakijua, unapokitumia kwa kukifikisha kwa watu wa da'wa, hiyo ni da'wa. Television inachopeleka ni da'wa, radio zinayotuma kupeleka ni da'wa. Watu mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, majirani zao walionao ambao hawaujui Uislamu ni upi, wakiwafunza ni da'wa. Wewe unalolisikia hapa ukenda ukalitoa na wewe mahala popote, hiyo ni da'wa. Mtume anasema rubba muballighin au amin sami', huenda yule ambaye anasikia akalichukua lile alilolisikia kwenda kulipeleka mbele huko, basi huenda yule atakayeambiwa huko akaathirika zaidi kuliko huyu tulokuwa naye hapa amesikia kwa masikio yake. Huenda yule mtu ambaye atapelekewa salamu kwamba leo kumezungumzwa hili hili hili, athari yake ikawa kubwa zaidi kuliko hata yule aliyelisema namna lilivyomwathiri lile jambo. Hivi ndivyo kazi ya dawa, na tunapaswa kila mara tuwe tunaishi kwa kuifanyia kazi na harakati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kusema hayo, turudi sasa katika dawa zetu, tuanze rasmi kufungua durusi za Ramadhani kwa kauli hizi ambazo ni kila tunapoingia katika durusi tunazifungulia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu, wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب Inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Maneno haya mmeyasikia mashekhe wengi waliokuja hapa wakiyakariri katika radio, katika television, katika channel mbalimbali. Ndio maneno ya kuzungumzwa ndani ya mwezi huu, na tafsiri zake mnazijua, na tunapopita tunagusia tu baadhi ya dondoo fulani fulani katika aya tulizozisoma. Lakini sasa hii Ramadhani ni sawasawa na chuo, daiman wa abadan. Allah hafaradhishi ibada ila ile ibada ndani yake kuna malengo yake ambayo Allah anataka yafikiwe. Swala ilifaradhishwa ili watu wayafikie malengo yake, waliyakulu min thimariha, wafike wakale yale matunda. Kuna matunda yake. Ukisoma elimu ina matunda yake, na elimu ya matunda ni kuondosha ujinga. Elimu ya matunda ni kuja kupata maisha bora. Elimu ya matunda ni kuja ukawa wewe baadaye una kazi zako unafanya, ni matunda. Lakini sala matunda yake ni kuwakanya wanadamu na maovu na machafu. Allah anasema wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, simamisheni sala kwa sababu matunda ya sala ni kumkataza mtu maovu na machafu. Na ibada yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameifaradhia, mwisho wake kuna matunda na mwisho wake kuna malengo. Na ibada ya somo ina matunda na ina malengo yake. Moja katika malengo ya ibada ya funga ni kuifundisha nafsi mazingira ambayo yataipeleka nafsi ile kuwa nafsun mutmainna, nafsi ambayo ndiyo yenye kuokoka siku ya Kiyama. Hakuna nafsi itakayokoka isipokuwa nafsi hiyo. Kwa hiyo mafunzo yote uyapatayo ndani ya Ramadhani, wewe mfungaji, hayo mafunzo yanakwenda direct katika nafsi yako. Mwanadamu anavyo hivyo viungo, kuna moyo, kuna nafsi, kuna akili. Hivi vyote ni vitu ambavyo anaambiwa mwanadamu anavyo, ni silaha fulani fulani. Ukiambia mwanadamu ana moyo, mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana akili, kisha mwanadamu ana roho. Hivi vyote unaambiwa unavyo wewe peke yako. Arruhu walqalbu walaqlu wanafs. Na ulama wanavizungumza hivyo kwa upeo mkubwa. Ukija kwa roho watakwambia roho hatuijui ni kitu gani. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Bani Israeli Makuraishi walimuuliza Bwana Mtume swalla salam, nini roho? Tueleze kama we mtume kweli, tuambie nini maana ya roho. Ikashuka aya, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusu roho, waambie roho ni mambo ya Mungu, na nyinyi elimu yote tuliyokupeni hamkupewa elimu ya kujua roho ni kitu gani, mmepewa elimu ndogo tu. Kwa hiyo roho haijulikani imetengenezwa na kitu gani, iko vipi, inakaa wapi, inaishi vipi, haijulikani. Tunaishi kwa sababu imo ndani yetu, na tukifa ni kwa sababu roho imetoka. Alafu moyo ndio wakaeleza wanachuoni wakasema unakaa katika mwili wa mwanadamu upande wake wa kushoto katika kifua chake, sehemu hii ndio unakaa moyo, na ni udhun sunubari, ni chombo maalum. Bwana Mtume alikitangaza katika hadithi akasema, ala inna fil jasadi mudgha, kuna kipande cha nyama, yani biqadri ma tamdughuha al-asnan, kinaweza kutafunika kama kitafuno, unaweza kukitafuna kwa meno. Na hichi kipande kinakaa katika mwili wa mwanadamu upande wake wa kushoto, ndicho kinachoitwa alqalbu, moyo.
Nafsi, wakasema nafsi, ukisema huyu hapa, basi wewe umemwelekezea mtu kidole ambaye ni nafsi. Ukisema mimi hapa, sasa hiyo maana ya mimi, hiyo ndio nafsi yenyewe. Ukisikia unatamani kula, hiyo ndiyo nafsi. Ukisikia unatamani kufanya chochote katika mambo ya kidunia, hiyo ni nafsi. Ukisikia unajisikia sana kufanya ibada, hiyo ni nafsi. Matamaniwa, yale matamanio yawe mazuri, yawe mabaya, yawe ya kati na kati, hiyo ni kazi ya nafsi. Kwa hiyo nafsi ni baadhi ya matukio yanayotokea kwa sababu ya shahwa, matamanio na mambo na harakati zako wewe mwanadamu, ni kitu kinachotoka katika nafsi yako wewe. Ama akili, waliosema ni ubongo, waliosema ni moyo, vile vile wanatafsiri kama moyo ni akili, kwa sababu unaposema nimehifadhi kwa moyo, maana ndio ile ile akili. Lakini lazima kuna ilaka watida, uhusiano mkuu kati ya moyo na nafsi na akili, brain, ubongo. Hivi vyote ni vyombo vyako wewe mwanadamu, lakini hivi havina maana ikiwa havitokupeleka pahala pazuri. Hivi havina maana ikiwa hutovitafutia mafunzo vipate kutakasika vyombo hivi tulivyovitaja. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu ametutajia kwamba sisi wanadamu tumekuja katika ulimwengu, lakini tuna adui yetu ambaye ni adui wa zama tangu na tanga. Jina lake huyo anaitwa Iblis. Yeye alikuwa ni adui wa baba yetu Adam kabla ya kuja kuwa adui wetu sisi. Katika Suratul A'raf Allah anasema, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala, Mwenyezi Mungu alimuuliza Iblisi baada ya kutoa amri, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kwa nini hukusujudu nilipotoa amri? Iblisi akasema, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mazungumzo haya yaliendelea mpaka Iblisi akalaaniwa, akafukuzwa katika rehema ya Mungu, na yeye akatoa ahadi kwamba fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa sababu mmenipoteza na ukanilani, nitahakikisha na hawa nawapoteza wanadamu na watapotea katika njia ya sawa. Allah akamwambia, yeyote atakaye kusikiliza na kukufuata miongoni mwa hao wanadamu, basi nitakuandalieni mahala penu panaitwa Jahannam, mtaishi huko milele. Sasa akatangazwa huyu kwamba ni adui katika kitabu, katika sura mbalimbali. Katika suratu Yasin Allah anasema, alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ewe mwanadamu, nimekuambieni msimwabudu shetani, ni adui aliye wazi. Katika aya nyingine, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, nanyi mfanyeni adui. Yani tumeambiwa tutangaze vita kabisa na shetani. Sasa unapofungua macho tu unaambiwa adui yako wewe ni shetani. Lakini kuna adui mwingine huyo tuko naye karibu zaidi kuliko shetani. Adui huyu ndiye ambaye tunapaswa tumuogope zaidi hata kuliko shetani, kwa sababu shetani kuna nyakati anazuiwa, hana ubavu wa kumpoteza mwanadamu. Lakini huyo adui ambaye tunataka kumweleza hazuiliki. Uko naye ukilala, uko naye ukiamka, uko naye ukitembea, uko naye ukiwa katika hali zote, yuko pamoja nawe. Kwa nini Mtume anasema Ramadhani ikiingia Mambo manne, mambo matatu yanafanyika. Idha dakhala Ramadhanu futihat abwabu aljanna, ikiingia Ramadhani milango ya pepo yote inafunguliwa. Wa ughliqat abwabu nar, milango ya moto yote inafungwa. Wasuffidat maradatu shayatin, na ibilisi anafungwa. Mashetani waovu wenye kupoteza watu wote wanafungwa. Ibilisi anafungwa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa maana kwamba yule adui yetu tulikuwa tukimwambia Mungu, huyu ni adui, tupe nguvu tuweze kumwepuka. Ukisikia shetani unasema la'natullahi alayhi, au unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukifanya kosa dhambi unalia, unasema ah, shetani shetani kanighilibu. Unawaambia wenzako, bwana samahani, sio mimi, ni shetani. Yani hakuna mtu anafanya kitu kibaya isipokuwa atamrushia lawama shetani. Akija kuomba radhi atamtaja shetani. Akiona ameharibikiwa sasa anataka kuunga tena anamtaja shetani. Kwa hiyo shetani shetani shetani. Sasa je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu shetani si kama tunafanya maasi tunamlaumu bure? Tujiulize hilo swali. Kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya madhambi na shetani kafungwa? Kama dhambi zetu chanzo ni shetani. Ukiiba, nisamehe bwana, shetani tu. Ukizini, shetani tu. Ukidhulumu, shetani. Chochote ukifanyacho shetani. Sasa ikiwa huyu shetani alikuwa akikufanya hivi ndio ukaiba, ukazini, ukalewa, Ramadhani kwa nini hayo pia unayafanya wakati shetani hayupo, kafungwa? Hivi hakuna wanaolewa katika mwezi wa Ramadhani japo kidogo?